Hapo zamani za kale, kabla ya ulimwengu haujajaa viumbe kama tunavyovijua leo, nzi walikuwa viumbe wa kuvutia sana. Walikuwa wadogo, wenye mabawa yenye kung'aa mithili ya almasi, na walihesabika miongoni mwa ndege wa peponi. Waliruka ruka kwenye maua, wakinyonya utamu wa asali na manukato ya maua ya porini. Popote walipopita, hewa ilijaa harufu ya kupendeza na muziki wa mabawa yao ulisifika kwa utulivu na amani. Watu wa kale waliwaita wapokezi wa baraka, kwani walipoingia kijijini, mazao yalistawi, maji ya mito yakawa matamu na mifugo ikazaa kwa wingi. Lakini kilichowapoteza nzi kilikuwa kiburi na tamaa. Siku moja, kulikuwa na karamu kubwa ya viumbe wote wa ardhini na angani. Kila kiumbe kilialikwa kuonja chakula kilichoandaliwa na mfalme, vyakula safi, matunda matamu na vinywaji vitamu. Lakini kulikuwepo pia eneo dogo lililokatazwa lenye vyakula vya taka na mabaki, ili kujaribu unyenyekevu wa viumbe. Wanyama wote walitii. Ndege walila matunda, nyuki wakanywa asali, fisi walibaki na nyama waliopewa, na hata mbwa hawakuthubutu kusogelea kile kilichokatazwa. Lakini nzi waliposikia manukato ya harufu ya taka zile, walihisi ndani yao tamaa isiyoelezeka. Walijiambia, kama chakula hiki kimekatazwa, basi ni lazima kina siri kubwa ya ladha zaidi kuliko hivi tulivyopewa. Nzi wakiwa wengi sana, walianguka kwa kishindo kwenye kile chakula cha taka na mabaki ya kinyesi. Wakaramba, wakakaa humo, wakajichafua kwa kuridhika. Na waliporudi kwenye karamu kuu, miili yao haikutoa tena manukato ya maua, bali ilitoa harufu ya shombo na taka. Wanyama wengine walijitenga nao, wakasema, kuanzia leo msituite tena marafiki zenu, ninyi mmechagua uchafu badala ya baraka. Laana ya milele. Mfalme alipowaona nzi wakiwa wameasi, akasema, kwa sababu mmeacha neema niliyowapa na mkakimbilia uchafu, basi kuanzia leo na milele, chakula chenu kitakuwa ni kinyesi na taka. Na mabawa yenu hayatatoa tena mziki wa amani, bali kelele itakayosumbua masikio ya watu. Na majina yenu hayataitwa tena wapokezi wa baraka, bali wachafu wa dunia. Ndipo tangu siku hiyo, nzi wakawa wakihangaika kwenye mavi, takataka na mazoga, wakitafuta riziki yao humo. Mabawa yao yakawa yanatoa sauti ya kuudhi, na harufu ya miili yao ikawa haivutii tena. Na hadi leo popote palipo na uchafu au kinyesi, ndipo nzi hukimbilia wakitimiza laana ya kale. Funzo la hadithi: tamaa na kiburi huweza kuharibu heshima na baraka za mtu. Kile tunachokatazwa si kwa sababu kinatufanyia hila, bali ni kwa sababu hakina faida ya kweli kwetu. Kama unapenda hadithi tamu kama hizi, tafadhali niunge mkono kwa kusubscribe na kubonyeza kengele hapo juu. Hivi ndivyo unavyoweza kuwa wa kwanza kuzitazama kila zinapotoka. Mchango wako ni nguvu yangu, na bila wewe safari hii haiwezi kuwa ya maana. Asante kwa kuwa sehemu ya familia yetu ya hadithi.